Kwako sio wa kwako. Hivi vilivyoko ni vya kwako, sio vya kwako kabisa.
Vya kwangu. Ni vya kwangu, sio vya mtu, ni vya kwangu.
Glory watu wa Mungu. Ni hivi, nilikuwa mahali pale nimesimama kama tunavyosimama sisi wahudumu. Wakati nimesimama pale nimesikia hali ikiwa tofauti, yaani ni kama upepo wa kisulisuli, lakini sio kisulisuli. Kamepiga ka upepo kamenichoma ndani ya pua, lakini nikaa roho inaniambia tazama huku. Ghafla nilipotazama nikauona huu mkoba aliokuwa nao huyu bibi. Sasa wakati nikitazama nikaona huu mkoba ameufungua ndani, ghafla nikaona wembe. Wembe upo kwenye kasha lake. Sasa baada ya kutazama, alikuwa na wasiwasi kwanza, anaangalia nyuma, pembeni, haoni kama mtu amemtazama, lakini najua Mungu amejibu. Haleluya. Ghafla akawa ameshika huo wembe ameutoa ndani ya kasha. Kuna dawa alikuwa nayo imo, anaweka ndani ya wembe. Sasa anafikicha hivi, sasa anaelekeza mahali alipo nabii wetu. Sasa sikujua alikuwa anamaanisha nini. Baada ya kuchukua huo wembe sasa akawa anauelekeza huko alipo nabii wetu. Baada ya kumwona, nimemwona kwa muda mrefu, lakini kanibidi kwanza ninyamaze nione kinachoendelea. Amefanya mara ya kwanza, alafu akawa kimya. Akafunga mkoba wake, akatoa kahawa, akala, akakaa kimya. Mara ya pili akafungua tena mkoba wake, lakini akachukua wembe humu na dawa aliyokuwa nayo akaweka ndani ya wembe pale, akasugua tena. Anasugua, anaelekeza alipo nabii wetu. Nikaona hapa kuna kitu kinaendelea, ndio nikaenda hivi, walio wengi wameniona. Nikamjulisha mwenyekiti wetu. Baada ya kumweleza mwenyekiti, mwenyekiti akaniambia sasa hakuna cha kusubiria, ni kunyang'anywa huo mkoba. Na mkoba amemnyang'anya kweli hapa. Kuna dawa huo.
Mwenyekiti, fungua dawa hii.
Toa.
Fungua mwenyekiti mwenyewe. Toa kila kitu kimoja. Mwenyekiti yeye. Yeye ashiki. Yeye kwanza mkae mtulize man. Yeye si mtumiwa. Sasa unaingiaje kwenye nanili? Acha walioshika watoe kimoja kimoja.
Alichukua huu wembe na dawa hii hapa. Hivi hapa. Naona wembe huu hapa. Na dawa hii hapa. Naona? Hii hapa. Alikuwa anachukua huu wembe jinsi ulivyo hivi. Jinsi ulivyo hivi. Anafungua namna hii. Anasugua kwa dawa yake. Hivi anaelekeza kwa nani? Kwa nabii namna hii. Kuna nyingine si hapo. Hizi hapa dawa. Hizi hapa. Naona? Naona? Ndio jinsi ilivyokuwa. Sasa yeye kama yeye labda ana neno atuelezee alikuwa anafanya nini ama anamaanisha nini.
Sawa.
Nikasemaje? Ngoja nisogee karibu naye nione kipi kinachoendelea. Nikasogea taratibu, akazama kwenye wallet yake akachukua wembe kama alivyokuwa anaelezea huyu hapa. Alivyochukua hiyo wembe akachukua hii dawa hii hapa, sio ile tena. Akachukua hii hapa akaiweka, akaanza kupekecha kwenye wembe. Baadaye akapuliza kuelekeza kwa nabii wetu.
Ndio nikachukua maamuzi ya moja kwa moja kuchukua huo mkoba. Amina.
Haleluya. Haleluya. Mbili. Nisikilize basi. Nisikilize bibi. Nisikilize bibi. Mimi si nabii. Eh? Sijakushika mimi ujue. Umeshikwa na wahudumu. Si ndio? Na matukio yaliyoko hapa. Si ndio? Matukio ni mengi hapa ambayo amekushika nayo hapa. Sawa? Haya, hii dawa ni ya sasa unajua nini? Shida ni moja. Shida hutaki kusema ukweli. Sawa? Shida hutaki kusema nini? Mimi sina shida na wewe. Mimi sina shida
Ungambire tu nakosewa.
na wewe. Kosa lako wewe umekamatwa live. Unapekecha dawa unaelekeza kwangu. Na dawa ushahidi hizi hapa. Huu mkoba ni wa kwako sio wa kwako? Hivi vilivyoko ni vya kwako sio vya kwako?
Vya kwangu.
Kabisa.
Ni vya kwangu, sio vya mtu, ni vya kwangu. Aka nimekaweka leo nakuja. Ninakatuka na nikereketa hapa. Nakoa. Sasa kuna kachumvi ona, kuna kachumvi. Chumvi nilitoa huko. Nachanganya na hii dawa nafanya hivi. Kakianza kufanya hivi na kachumvi na hivi nakula. Kini kubei yani nikagambire amazima gomu kama nenkatola.
Hii sio chumvi jamani. Sinaona hii sio chumvi. Sikiliza mama, bibi. Unajua sisi umetufanya wenda wazimu.
Kina
Ngapi? Sasa kanisani vinatafuta nini? Sasa bibi, shida ni moja. Wewe umeshakamatika kabisa. Dawa zote hizi hapa ushahidi na hiki hapa. Ulichokuwa nakatia wembe.
Basi. Sikilizeni wana wa Mungu. Kwa Mungu siku zote hakushindikani kitu chochote kile. Haleluya. Sasa kwa kujiridhisha zaidi, yeye kama yeye mtuhumiwa aje hapa atuelezee alikuwa anamaanisha nini? Ili tuelewe zaidi. Yeye mwenyewe aje hapa atuelezee. Maana siku zote mtu wa Mungu tumepewa mamlaka kukanyaga hinge na nyoka. Atuelezee, tunahitaji tuelezee kilichokuwa kinaendelea, yaani watueleze. Watugambire yani kwa ano tume. Ulipokanyaga hapa ni mahali pa madhabahu.
Naha Mwenyezi Mungu nimanya no munsi no mwijuru naha Mwenyezi Mungu nimbagambira nyo mubazi kuguhuha nti wauli gunyoke ninkugambira amazima kandi abanaguhuha nti omuliro gunyoke mwibara ly'Omukama Mungu.
Utukufu! Utukufu! Naomba tuimbe wimbo huu kwa dakika fupi tu. Tumepewa mamlaka kukanyaga nge na nyoka. Tumepewa.
Hii ni kawaida yetu tu hapa. Kukamatwa mara kwa mara ni kawaida yetu tu hapa. Hatuna mashaka, hatuna wasiwasi. Hata wanaokulogwa kwa kujificha wameshakamatwa na nguvu za Mungu huko mahali walipo. Sema Yesu. Nataka kidogo jamani. Punguza kidogo.
Tebalas. Oh, Zalo Shalabo. Viridibihasha.